Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwir al-layl ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ikhwatal iman, ta'alu mai ila kitabillah, kitabu ad-da'awat, babu fadlu ad-du'a. Qala Allah ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa qala ta'ala ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin. Wa qala ta'ala wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Wa qala ta'ala amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a ila akhir al-ayati al-karimati al-mubaraka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Ndugu zangu wapenzi watazamaji na wasikilizaji, tunarudi tena katika kitabu cha Imamu Nawawi Riyadhus Salihin. Juzi tuligusa kidogo mlango wa adhkar wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Tahaddathna fima madha an dhikrillah, tumezungumza mengi katika yaliyopita kutokana na utaji wa Allah, na tukasema tutaendelea, lakini tukasema pia kuna mlango wa da'awati, wa dua, wa maombi. Leo insha Allah tupumzishe kidogo mlango wa adhkari, huku tutaendelea nao kama kawaida. Leo tuguse kidogo kwenye maombi, na hii ni tamaa ya shida zilizotuzunguka kwa sababu tuna matatizo. Mlango wa ubora wa maombi. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema mlezi wenu Mola wenu, niombeni nitakuitikieni. Kwa kweli maneno mazuri sana haya, na Allah amesema kweli tumuombe na atatukubalia maombi yetu. Hakuna pahala hata pamoja Mungu ana kawaida ya kukubali ya kukataa maombi ya waja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kuombwa. Ukijua Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa, siku hizo Sayyidina Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, Yunus ibn Matta alivyowaonya watu wake walivyokataa kusikiliza ujumbe wake, alichukizwa hata kukaa na wao, akamwambia Allah, hawa hawastahiki kuongoka isipokuwa kinachowaonesha hapa, au hawa hawana litakalowatosha isipokuwa ni adhabu. Na akaambiwa waonye watu wake kutokamana na adhabu ile aloiomba ilikubalika, na akapewa ishara ya adhabu yenyewe itakuwa kadha wa kadhaa. Baada ya kupewa amri ile au taarifa ile, aliwaelezea watu adhabu yao itakavyokuwa. Hakupenda kukaa na watu wale, aliondoka zake akaenda mji mwingine, lakini jirani kidogo katika nchi ile. Wale watu kutizama juu wakaona ishara mbaya, asamau mumtira, wingu limetanda, ishara. Na hawa wanajua kwa sababu walikuwa jirani na kaumu zilizopita zikiangamizwa. Tunaona hata watu wa Saleh, ataturukuna hahuna Aminine, hamtaki pisi inayoendelea hapa itawale. Watu waliopita ni juzi wa Adi waliangamizwa. Sasa na watu wa Yunus wanajua maangamivu, wanasema wazee ni dawa. Wazee wa mji ule hukamaa, wenye hekima na busara, wakasema hii ni ishara mbaya, lakini Yunus alisema haya, muiteni Yunus turudi kwa Mwenyezi Mungu. Yunus bwana kuitwa haonekani. Basi mpigie ile simu yake ya Airtel, krrr, ambia is not reachable, haipatikani simu. Haya, Voda, Zanteli zote ni mfano, ni mfano. Huu ni mfano tu, tusije tukaanza kuleteana tabu hapa. Lakini siku hizi dini yetu ushahidi kama tuko mahakamani. Mfano tu, hakukuwa na simu, lakini zilikuwepo bwana. Ya Sari aljabal, ya Saria aljabal, radio call hiyo ilikuwepo. Amir al-Mu'minin Umar amekaa kwenye kiti chake mutaka, ameegamia hivi, afu asema ya Saria aljabal. Ye yuko Maka huko, Saria yuko Italia. Saria, angalia nyuma ya mlima. Saria anapigana na sahaba, anawaambia stop, rudini haraka juu maadui. Wakawaona maadui wakawaua. Akasema umejuaje kama tumepigwa denge? Ambia nimeisikia sauti ya Amir al-Mu'minin Umar. Umar yuko Maka. Ambia amali hizo, amali. Sasa wazee wenye hekima wakamtafuta Sayyidina Yunus, hayupo. Sasa wakasema tutafute mbinu ya kuomba, kutubu. Angalia dua, tutafute mbinu ya kugeuza kadari ya Allah. Hii adhabu ikija haimwachi mtoto wala mkubwa, haimwachi mnyama wala ndege, wote tunaangamia. Sasa Mwenyezi Mungu kuna matone mawili anapenda, dam'i minad-dumu, tone la mwanzo la michozi Allah anapenda. Hal bakaita lillahi imma linafsika, shawahi kulia kwa ajili ya Allah? Allah anapenda watu walie. Na tone la pili analolipenda la damu likitoka kwa ajili yake. Haya hayaguswi hata na moshi wa Jahannam. Kwa hiyo akasema tunaliaje sasa? Asema sasa sikilizeni. Kwanza sisi watu wazima tuanze kulia kilio kile, tummiminishie Mwenyezi Mungu mapipa ya machozi, na hawa vijana wadogo wadogo watiwe makofi na bakora walie, alimradi walie tu, lakini hata kile kitoto cha kunyonya kisipewe manyozi, kikauke kilie yale machozi. Ng'ombe mnyang'anyeni yule ndama, ndama atalia na ng'ombe mtu mzima atalia kumlilia mwanaye. Kuku mnyang'anyeni vifaranga, atalia na vifaranga vitamlilia mama yake. Hata mbwa achukua watoto wake atalia na vitoto vitamlilia mama yake. Tunataka tumuoneshe Mwenyezi Mungu dua ya aina yake. Siku hiyo bana, kila kitu chalia. Basi Mwenyezi Mungu akisema hakuna kijiji kilipelekewa adhabu ikarudi, haijai kutokea isipokuwa kijiji cha Yunus ibn Matta. Walivyotubu fakashafna anhum aladhab, tena warafa'na imanuhum, tuliwaondoshea ile adhabu. Ni kuonesha kwamba waqala rabbukum, amesema tena, imekuja kwa Rabbu mlezi wenu. Mwenyezi Mungu akitaka kuzungumza jambo la kutohudumikia sisi huwa inatumika Rabbu. Rabb mlezi. Ukisema Rabbu, hii ni tauhidu ar-rububiyya, huwa au hiya tauhidu Allahi biaf'alihi ila ibadihi. Hii ni tauhidi ya ulezi ya Mwenyezi Mungu, vitendo vyake kwa waja wake. Mithlu dua, hapana, inzali lghaithi, kuteremsha mvua, kufisha, kuhuisha, kutoa riziki. Tauhidi ya ulezi, vitendo vya Allah kwa waja wake. Kwa hiyo hapa ametangaza Mola wenu muombeni atakuitikieni.
Waqala ta'ala, na akasema tena, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, muombeni Mola wenu kwa unyenyekevu. Muombeni Mola wenu kwa unyenyekevu, kama Mtume alivyotuonesha tunyanyue viganja vyetu mbinguni. Na alikuwa Mtume akiomba dua mpaka weupe wa makwapa ukionekana. Alikuwa akiwa mnyenyekevu. Sio wewe unaomba dua huku unaongea bwana jana bwana Yanga na Simba wanatisha bwana, amina rabbana, tena wewe acha amina. Mambo gani bwana hayo? Siku moja Sayyidina Ali anamkuta mtu yuko astaghfirullah astaghfirullah, bwana hii wiring imepitisha juu ya gypsum, astaghfirullah astaghfirullah. Ambia ishtafal, unafanya nini kaka? Ambia astaghfirullah, mimi nafanya istighfar. Akaambia hakadha istighfaruka yahtaju istighfar aidan. Hiyo istighfar yenyewe unaoifanya hiyo yenyewe itakiwa ifanyiwe msamaha yenyewe, make feki haina tadharruan, unyenyekevu tena wa khufya na kwa siri. Sawa jamani, eh? Usipofanya hivyo we mjeuri. Innahu la yuhibbul mu'tadina, hawapendi watu wenye kuchupa mipaka. Hiyo Suratu A'raf. Waqala ta'ala, na akasema tena, wa idha sa'alaka ibadi anni. Siku moja bedui mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye Allah baidan nadainahu, yuko mbali kweli kweli, tumpigie makelele, e Mungu imma qariban najainahu, au yupo karibu tumnong'oneze. Yakaja maneno haya, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, basi mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, basi huwa najibu maombi ya waombaji watakaponiomba. Amman yujibu, aya nyingine, amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su'a, ama ni nani yule ambaye ashir. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu lake, anasema kipenzi chetu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, adduau huwa alibada. Jamani, maombi ndo ibada. Wewe usihangaike ibada ni nini? Maombi ni ibada, na ibada ni kitu anachokikubali Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo epuka kupigwa pigwa maombi mabaya. Adduau huwa alibada, rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Abu Daudi na Tirmidhi wamesema hadithi hii nzuri na ni sahihi, ina daraja la hasan na ina daraja la hadithi sahihi. Na watu husema hadithi hasan ndo sahihi na sahihi ni hasan, lakini vina upishano kidunchu. Wa Aisha radhiyallahu anhuma qalat, upishano kidunchu, hadithi ikiwa hasan au ikiwa sahihi, sifa zote zinalingana. Maanake miongoni mwa sifa wale wapokezi wake, kwanza wote waaminifu, kitu cha pili ni wacha Mungu, kitu cha tatu thiqa, ile nguvu, abaqari, majinius, yani vichwa vyao mashine sahihi. Sawa. Ikishuka kidogo basi wote wana sifa hizo hizo, lakini mmoja atakuwa hifadhi yake si nzuri. Kwa hiyo ndo hadithi inaweza ikawa sahihi au ikawa hasani. Wa Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi ya Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, yastahibu aljawami'a min ad-du'a, akipenda mtume zile dua nzuri nzuri, dua nzuri nzuri. Mtume alikuwa akipenda dua nzuri nzuri, wayadau ma siwahu dhalika, na ambazo si nzuri nzuri akiwachana nazo. Rawahu Abu Daudi bisnadin jayyidi. Wa Anas radhiyallahu anhu qal, anasema sina Anas, kana aktharu duai nabii sallallahu alayhi wasallama, Sayyidina Anas anasema Mtume dua alokuwa akiomba sana, Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Asema alikuwa akiomba dua hii sana, Mwenyezi Mungu tupe katika dunia mazuri mazuri mengi na akhera pia vile vile mazuri, na utukinge na adhabu ya moto. Mutafakun alaihi. Hii dua hii sio dua ya Maka wala sio Tanzania, ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu mmoja alienda kuhiji mwaka wa kwanza Maka huko, alipofika akasikia Rabbana atina, hata Maka wanaomba dua zile zile za Kitanzania rafiki yangu. Yaani yeye anajua kuna dua special za Maka. Hizi ndio zinatokea huko. Hakuna dua ya Maka, hakuna dua ya Tanzania. Ama hadithi za Kitanzania zipo, hata Uganda hazijafika. Kuna baadhi ya hadithi zetu Uganda bado hazijafika. Ziko hadithi hizi nyingi nyingi za uongo uongo hizi na kumzulia mzulia Mtume si vizuri sana. Haya sasa. Wa Anas wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqul. Hadithi nyingine Ibn Mas'ud asema Mtume alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka al-huda. Mtume wa Mwenyezi Mungu ameongolewa, lakini alikuwa akiomba uongofu. Na sisi ipo haja ya kujiombea sana hidayah. Allahumma hidini fi man hadaita. Allahumma inni as'aluka al-huda watuqa, na uchaji Mungu, walafafa, na afya na uponyi, walghina, na utajiri, na utajiri. Na Mtume alikuwa akiomba utajiri, yani kutosheka na ghafla za dunia. Laisa alghina, si utajiri isipokuwa ghina nafs, utajiri wa nafsi. Mtume alikuwa akiomba hivyo. Sio ukaanza kwenda mbio hapa, jamani tuombeni utajiri. Japokuwa usiukatae bwana utajiri, usiukatae. Mwenyezi Mungu akiuleta, umaskini ni neema na utajiri ni neema. Lakini neema ya umaskini inahitaji subira ya hali ya juu kweli kweli. Unaona mchezo? Unaweza ukaiba dawa za mtu bure kwa sababu ya namna kama hiyo. Wa Tariq ibn Ashyam radhiyallahu anhu, kutoka Tariq huyu anasema kana rajul, alikuwa mtu idha aslama, akiingia ndani ya Uislamu, allamahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-sala, Mtume humjulisha swala, humfundisha kuswali. Thumma amarahu an yad'u bihaula'i al-kalimat, kisha anamfundisha kuomba kwa mambo haya manne. Yani Mtume alikuwa akiwafundisha watu maombi, Allahumma ghafirli, Mwenyezi Mungu unisamee mimi, warhamni, na unihurumie, wahdini, na uniongoe, waafini, na uniponye, warzukuni, na uniruzuku. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu an Tariki, katika riwaya yake ingine huyo, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika alimsikia Mtume, wa atahu rajulun faqala ya Rasulullah, alijiliwa na mtu akamwambia, ewe Mtume, kaifa aqulu hina as'alu rabbi, mimi niseme nini nikitaka kumuomba Mola wangu? Qala, akasema, qul, sema hivi, Allahumma ghafirli, Mwenyezi Mungu nisamee mimi, warhamni, nihurumie, waafini, nipe afya au niponyeshe, warzukuni, ni ruzuku, fa inna haulai tajma'u laka dunyaka wa akhirataka. Haya maneno haya yanakukusanyia dunia yako na akhera, yani unapata mara mbili. Ukisikia ihda amraini, jiwe moja kwa ndege wawili, omba hiyo. Lakini sisi wenyewe wavivu kweli kweli kuomba dua, wavivu kweli kweli kuomba dua, lakini takiwa tuwe tunaomba sana. Wa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah, Mtume asema tena, Allahumma musarrif alqulub, ewe Mwenyezi Mungu mwenye kuzibadilisha nyoyo. Moyo unaitwa qalbun, laqad summiya alqalbu bikathrati taqallub fil hal, moyo unaitwa qalbun kwa sababu ya ukigeugeu wake. Sawa Sheikh Saim, yani moyo una kigeugeu.
Leo anaweza akawa Sheikh Omar rafiki yako mkubwa, kesho adui yako mkubwa, si ndio hivyo? Kigeugeu. Sasa huu moyo lazima upigwe dua huo. Usikae hivi hivi mpaka mambo yakutokee, dua. Kwa hiyo Mtume alikuwa akiomba, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, basi sarrif qulubana ala taatik, basi zibadilishe, zielekeze, zibadilishe katika taa yako. Rawahu Muslim. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume alisema, ta'awadh billahi min jahdi albalai. Na hizi ni dua hizi ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiziomba, ni dua sahihi mno hizi. Jikingeni kwa Mwenyezi Mungu na mitihani ya mabalaa. Kwani kuacha mke si balaa? Kupelekeshwa na mke si balaa? Kukaa na njaa si balaa? Vifo vya ajali ajali si balaa? Sasa sio mpaka useme nina mkosi gani, uombi. Itakiwa ukithirishe mapema. Ukimaliza tu kuswali dua kila saa, omba dua sana. Wadaraki shakai, na mumombe Mungu kutokuishi nyumba mbaya ya akhera. Sawa? Wasuil qadai, na hukumu mbaya, kupata hukumu mbaya, kuhukumiwa vibaya. Washamatatil a'dai, na vicheko vya maadui. Ake anakushinda dhalimu wako afu anakucheka, anakufanyia mitihani. Kwa hiyo hayo yote tuombe Mungu sana. Mutafakun alaihi. Wa fi riwaya qala Sufyan ashakku anni zitu wahidatan minha. Huyu Safwani ni mwadilifu sana, anasema ana wasiwasi pengine kazidisha moja katika hayo. Naomba nimalize. Wa anhu, kutoka kwa huyo huyo Mungu amwiradhi, asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa akisema Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. Hizi dua muhimu sana hizi. Mwenyezi Mungu nitengenezee mimi dini yangu, nitengenezee dini yangu ambayo ndo ulinzi wa mambo yangu. Mambo yangu yote yanalindwa na dini yangu, nitengenezee. Waslih li dunyaya allati fiha maashi, na nitengenezee dunia yangu ambayo naishi, iwe baridi, usipite kipindi kigumu. Waslih li akhirati allati fiha maadi, na nitengenezee akhira yangu ambayo ndo nitakapofikia, ndo mashukio yangu huko, nitengenezee ya Rabbi. Waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khairi, na uniongezee umri. Mtume anaongeza umri katika mambo ya kheri, kuwafikishwa kuyafanya mambo hayo. Waj'alil mauta rahatan li min kulli sharri, najalia umauti kwangu mimi uwe wa raha kutokamana na shari na vituko vyake vya umauti. Ufe kama umesinzia. Wanashitati, nashtwa zote zinaingia humo, kutolewa roho kwa upole. Lazima tuwe watu wa dua. Na dua nyingine, wana Ali radhiallahu qala, anasema qala li rasul, mtume alisema kuniambia, qul, sema Allahumma hdini wasaddidni, Mwenyezi Mungu niongoze alafu kisha nisimame wima. Umeona bwana, niongoze nisiwe na tamil na yumba. Mtu mmoja alimwambia, mtu mmoja alikuja kwa mtume ambia, ya Rasul qul li qawlan lan as'al ahadan ghayraka, hebu niambie neno simuulizi yoyote zaidi yako. Mtu ambia qul amantu billah thumma istaqim, kuangangar. Sema nimemwamini Allah, kuwa na msimamo, kuwa ngangari. Wasaddidni. Au fi riwaya Allahumma inni as'aluka alhuda, Allah nakuomba uongofu, wasadada, na kuwa wima na kukaa wima kabisa. Wa Anas radhiallahu anhu, pengine hii tutaifanyia ya mwisho afu tutoe maelezo kidogo. Kutoka kwa Sayyidina Anas qala, amesema, yani hizi hadithi hizi zinasaidia mpaka dunia na akhera au mfumo wa maisha yetu yote. Qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi, hadithi marfuu hiyo jamani. Yaqulu, anasema Allahumma inni a'udhu bika minal ajizi wal kasal, Allahumma inni as'aluka inni, mbona nimepoteza, a'udhu bika minal ajizi wal kasal. Ewe Mwenyezi Mungu, najikinga kwako kutokamana na uvivu na kutokamana na kushindwa na uvivu, waljubni walharami walbukhli, lakini pia najikinga kwako kutokamana na uzembe na uzee na ubakhili. Haya yote haya ni mambo ya kujikinga. Waudhu bika min adhabil qabri, na najikinga kutokamana na adhabu ya kaburi. Waudhu bika min fitnatil mahya wal mamati, na najikinga kwako kutokana na fitna ya uhai na umauti. Wa fi riwaya wadala iddaini, na uzito wa deni. Wa ghalabati rijal, na kushindwa na watu. Yote hayo najikinga kutoka kwako. Rawahu Muslimu. Rawahu Muslimu. Hadithi hizi na dua hizi mbele tamu kweli kweli, na hapa mbele kuna karamata auliya Allah. Babu karamata al-auliya Allah wa fadlihim. Afu kuna babu fi masail min ad-dua, kuna fatwa za dua hapa mbele. Yani tukifika ngoja tu nkumegee moja. Nkumegee moja, maanake unaanza kunitamanisha. Tutafika. Kuna dua moja wa Nabii hapana siri. Umama radhiallahu anhu qala qila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alisema kumwambia Mtume, ayu duai asma, dua gani inaitikiwa, inasikilizwa, inajibiwa? Qala jawfu llaili al-akhiri wa dubura salawati al-maktubati, katikati ya usiku ule kuelekea alfajiri, ule usiku wa mwisho, na kila nyuma ya sala ya faradhi dua zinakubaliwa. Waislamu, naomba nikome hapa, lakini niseme jambo moja. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Shikeni hapo hapo. Mwenyezi Mungu hakuna mjadala, anazikubali dua. Tusitishane tishane, tusiogopeshane opeshane kwamba we dua yako saimu itakubalika. Kwanza una hakika umekula halali? Alokuambia ambaye hajala halali dua yake haijakubalika nani? Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani husema hujibu dua ya kafiri. Mwenyezi Mungu anajibu dua za kafiri pale wanaposhikwa labda na mafuriko, akimwomba Allah, Allah anawaitikia. Mwenyezi Mungu kajibu dua ya Firauni. Firauni akutwa afanya haja kubwa na Asia binti Muzahim alaiha salam. Akaambia, ala, kumbe na Mungu naye anafanya mambo haya bwana. Mungu anajisaidia. Akasema, wewe alokuambia anajisaidia nani? Umejisaidia. Akaambia, aka mimi Mungu nitajisaidiaje bwana? Nikaangalie. Akaambia kaangalie, kaangalie. Bibi Asia anatambuka kwenda kuangalia. Farao sema, Allahumma hawilha. Mungu badilisha, nitaaibika. Alivyofika imebadilika ile hali, imekuwa wale ndege wa kuashiria nini? Imegeuka ikawa mende ile haja yake. Ambe, si unaona nimeumba mende sasa. Anakula mastafeli zile mbegu zake, akifika chooni anatema. Umeelewa sawa? Sasa akishatema basi anaomba Mungu, Mungu jalie viwe vindege, vinakuwa vindege vile vya kuashiria mvua ili kupata mitihani. Alikuwa hashindwi kwa hoja. Miaka 40 hata mafua hajaugua. Aliwezwa na mtu mmoja tu anaitwa Azazili. Ndo alimuweza. Azazili siku hiyo, ukisema Azazili ndo huyo mzee Ibilisi mwenyewe. Ndo alimuumbua tu Firauni. Siku hiyo anakuja anamwambia, bwana mimi nimekuja kama unavyojiita Rabbul A'la, mimi nina shida, lakini shida yangu sio kama hao waombaji wa kawaida. Lakini watu walikuwa wakipanga safu kwenda kuomba. Amekuja na kijisanamu chake kidogo amekishika, ambia wewe ndo Mungu mkuu bwana, lakini wewe Mungu mkuu kuna viungu vidogo ambavyo vinakuwakilisha. Na yeye anapenda sifa, ambia barabara barabara. Ambia sasa Kunaka kajimungu kangu kadogo aka kananisaidia, nkikaomba kananiletea kondoo, kananiletea mbuzi, nikiugua napona. Sasa leo naamka kamekata roho, inaonekana umechukua roho yake bwana. Ambia hey, bwana akaja nitembelea siku nyingi kajiungu wako, kwa hiyo kamekata roho. Ambia hivyo, ambia eh. Sasa mimi sikuombi kama hao waombaji, Mungu tunaomba kondoo, tunaomba hela. Mimi sikuombi hayo. Mimi nakuomba kaleka roho uliko kachukua karudishie, kakansaidie. Shughuli Firauni akaona shughuli hiyo roho nitaitoa wapi mimi? Akaambia sasa wewe njoo tuongee huku private. Akaambia Mungu, mimi hilo siwezi, lakini siri yako nitakupa kondoo wengi. Sasa Ibilisi kwa sababu ni mshenzi, kwa hiyo hili umechemsha mzee. Aniambie mbona unarudia tena sana? Ambia umeshindwa? Ambia kidogo nimeshindwa. Ambia ushashindwa wewe. Ambia tuachane na hayo yake. Sasa kama umeshindwa, ushawahi kukutana na Ibilisi maishani mwako live mubashara? Tanaambia a, ambia basi ndo mimi hapa. Ah, kidogo akimbie. Ambia hii mimi ndo shetani. Ambia da, kumbe ndo wewe. Ambia ewa, nimekuja kukupa tahania, hani alak, kongere zako, nimekuja kukupa hongera. Unatisha babangu, unatisha. Yaani mimi nilikataa kumsujudia Mungu tu ilo balaa lake, nikafukuzwa huko kwa asi hilo. Lakini nikasikia bwana kuna kidume zaidi yako, kajiita Mungu, kasema lazima nimfanyie ziara. Yake ndo wewe unatisha kwa hizo dhambi, tukikutana hapo jahannam unatisha. Firauni akaogopa, asema basi yaishe, mimi natubia bwana, we shetani mwenyewe unanizomea. Ambia acha ujinga, we uko safi, unatisha, nimekuja kukupa nyota. Eti ambia koma hapa hapo, tutaonana huko kwa Mungu huko. Akaondoka zake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ni tabia yake kukubali maombi. Hata tukiingia katika masaili ya dua huku tumekatazwa usiapize apize mtoto, pengine ile dua ikakubalika. Sasa nataka leo nikung'ate sikio namna gani dua yako itasafiri kwa haraka ili upate kufanikiwa. Na hata wale watu ambao wanaombaomba dua kuwaombea watu, kwanza wao wenyewe inshallah wawe mifano katika yale wanaoyaomba, wawe mifano katika yale wanaoyaomba. Kama mtu unamuombea mambo yake yawe supa, wewe uwe mfano, yameshakuwa supa, uwe mfano. Lakini wewe unamuombea mwenzio dua ya utajiri, wewe umelala na njaa, shehe wangu wewe nawe wewe mambo yako. Mtume sasa alikuwa akiombea watu hidayah, yeye mwenyewe ameongoka, au si ndio hivyo? Hakuwa mpotofu. Sasa wewe unataka kumsamehe mwenzio dhambi kama madhehebu mengine, wewe mwenyewe una dhambi kibao, unawezaje kumsamehe madhambi bwana? Changala macho hilo. Kwa hiyo miongoni mwa mambo hata wale khutaba wanaosuluhisha ndoa, lakini ukiangalia kwake ndoa yake mbovu kweli kweli, unaongelea nini? Kwa hiyo kila kitu kwanza mfano, na ndo fadhila ya dini. Sasa unapomuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, dua zote kwanza anazikubali, isipokuwa ukitizama baadhi ya hadithi Mwenyezi Mungu yuasema hivi: mkiniomba chochote kuhusiana na akhera yenu atakupeni na ziada, lakini mkimwomba chochote kuhusiana na dunia yenu atapima maslahi yenu. Na hii ni rehma ya Allah. Kuna watu hapa tukifanya hivi ukipewa unaharibikiwa. Kwa hiyo ukiomba mara ya mwanzo unamuomba Allah jambo, akipima maslahi yako anakuona wewe hapo ulipo, wewe hapo ulipo una madhambi mengi ya akhera, basi ile dua anaweza akatia kiraka akhera yako kwa wakati ule usipewe, lakini ushaomba. Lakini sio ukiomba chumvi muda huo huo ije, na lazima ije chumvi. Mwenyezi Mungu anaondosha mitihani iliyokuwepo akhera kwako. Ukiomba tena mwisho inafikia akhera, maanake unamuomba Allah kheri, Alafu akupe kila kitu dunia, akhera akakuchome ili iweje? Mfano, ukiomba mambo yako yakianza kufunguka kupitia dua, basi kama utapewa dunia kwa ajili ya dua, basi akhera iko sawa. Na ndo sahaba walikuwa hivyo hivyo, walimuomba sana Allah mpaka walivyoruzukiwa waliogopa. Abu Huraira yule ambaye alikuwa akikanyagwa miguu hivi, maana ni dawa ya kifafa mtu kukanyagwa miguu shingoni kwa kuzimia kwa njaa, anakula anajifuta na kitambaa cha hariri, analia, anasema au ndo tumejibiwa akhera hamna kitu. Mtume anambia ni baraka ya akhera tu hiyo. Mpaka ahadi wale mabinti wa kifalme wakawa mabinti zao wa ndani, wakawa wafanyakazi wao wa ndani, mabinti wa kifalme. Siku hizo Mtume sallallahu alaihi wasallama alieleza, mtaenda mpaka miji ya Masri, mtaifungua, mkifika mtamteka mfalme atauawa, mtamteka binti wa mfalme. Kipindi hicho mimi sipo. Mtume anabashiri. Sababu alikuwa na yakini ya Mtume. Mtu mmoja asema, ya Rasulullah, huyo binti nipe mimi basi. Akamwambia chukua. Siku Mtume kafa, Babakari kafa, anakuja zama sasa na Umar, wanaenda Fathi kufungua ule mji. Mfalme yule anatekwa na binti anatekwa. Sasa binti akakaa miongoni mwa sehemu ya mateka wa Waislamu au ngawira, watu wakaanza kugawana. Sasa yule wa mtumwa asema tumgaie nani? Yule bwana asema huyo shekhe sio wa mgao, huyo wa kwangu mimi nilimuombaga zamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipe. Asema wewe vipi? Watu wasema kweli alimuombaga Mtume katika uhai wake. Kwa hiyo dunia ilidhalilishwa kwao. Kwa hiyo sasa ukiomba akhera mambo yakiwa mazuri, Allah anataka akupe. Lakini ili akupe sasa, pia anatizama kadari alizokuandikia. Una mabalaa gani? Hujaandikiwa kuvunjika mguu, hujaandikiwa kusalitiwa na mke, hujaandikiwa ukimwi. Kama umeandikiwa sasa ile dua, wewe unaomba shamba lako la vitunguu listawi, Mungu haleti pale. Ana hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema tumuombe Mtume, sasa tumuombe Allah min jahadil bala, kujikinga na mabalaa ya majanga. Kwa hiyo unakuta vile unavyozidi kuomba dua, mvua za pressure zinaondoka. Sasa kithirisha, usiwe mvivu. Na ndio maana Mtume dua alokuwa akiipenda kuiomba, Rabbana atina fid dunya hasana. Mmoja alipata pesa kidogo akasema basi mimi dunia siombi tena, nishapata hela. Pale palipoingia hasanatan, kwa ile tanwini, si hela peke yake, mazuri ya kila aina, afya, misukosuko na nini. Kwa hiyo Mtume alikuwa akiomba sana hii, akirudia rudia sana hii. Kwa hiyo sasa wewe unaomba, mwisho kabisa ikifikia hatua akhera huna matatizo na huna misukosuko, basi Allah unachoomba anakupa mida mkina kheri, kila unachoomba anakupa, na unafikia daraja la kiwalii. Hapo una uwezo wa kumshika mtu sasa kichwa naye akafanikiwa, kwa sababu wewe mambo yako ni sawa. Kuna baadhi ya watu wanafika pahala ile fikra yake tu ni dua, lakini tuombe kwa hamu na ghamu. Kwa hiyo watu tuombeni dua. Kwa kumalizia maneno yangu, sipendi sana kusema hivyo, lakini mimi nasema mimi nina imani hapa nilipofika yeye kwa kumuomba sana. Mimi nasema yale nilomuomba Allah Sheikh Abdallah, pengine asingenikubalia, pengine ningekufuru, japo sikuwa na nia hiyo. Maanake kila dua yoyote nimeifanya kwa idadi nyingi nyingi zilizopitiliza. Vijana wanasema mpaka kieleweke. Allah nimemuomba sana na ninaendelea kumuomba. Si tulijifunza mpaka dua za machozi makundini, piga dua kweli kweli, mpaka tuna leo dua yetu masaa 6, masaa 7, masaa 8. Mvivu wa dua anakuambia Mungu anasikia hata useme mara moja bwana. Mvivu wa dua hata useme mara moja Mungu lakini shekhe, dua zinatisha kweli kweli, zinatisha kweli kweli. Hata mabinti yao waliolewa baadhi, unamkuta binti ana dua. Tena wapewe elimu ya subira, kwa sababu kama mke wako ni kibinti kidogo kina jazba afu kina dua kweli kweli, aweza akakuapiza hapo hapo ukaumia mara moja, ukaumia mara moja.
Kwa hiyo dua ni silaha ya pekee, Allah anajibu dua zetu. Baada ya kuyasema hayo, tukome hapo inshallah kheri. Tumwombe Mwenyezi Mungu nasi atukubalie dua zetu, tuombe bila kukata tamaa. Wa ila huna yakfi, wassalamu alaikum walafu minkum wa minkunna.